Tunaendelea kujifunza neno la Mungu. Tumeweza kujifunza, tumeweza kuona ujumbe unaosema ya kwamba moyo wako ndio chaguo la Bwana. Mungu wetu anatazama mioyo yetu, anaangalia moyo wako umeelekea wapi. Anatazama huyu mwanangu, huyu mtoto wangu, moyo wake umejaza vitu vya aina gani. Tulisoma katika kitabu cha Isaya, tuliweza kuona. Kwa hiyo imefika mahali imekuwa ni ngumu kwa watoto wa Mungu, imekuwa ni ngumu Mungu kusema na watu wake. Na ndio maana imefika mahali sasa Mungu anasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa tuna sababu ya kuelewa na kutambua ya kwamba vyovyote vile Mungu huwa anaangalia moyo wako. Ni kweli msemo ambao watu wengi wanasema Mungu anaangalia moyo, angalii mavazi. Lakini nataka nikwambie ya kwamba moyo ukiwa salama na huku nje lazima kuwe salama. Hawezi ukasema moyo wako uko salama halafu uvae ovyo nguo ambazo hazina heshima kwa watu, hata kwa Mungu ambaye tuseme kwa watu. Sasa leo tutazidi kusonga mbele kidogo. Tutaenda kuangalia kitabu cha Yeremia sura ya 12 kuanzia mstari wa pili na kuendelea. Au tuanze kabisa mstari wa kwanza. Anasema, wewe u mwenye haki, e Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Mstari wa pili, umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa, naam, wanazaa matunda katika vinywa vyao ukaribu, bali katika mioyo yao umbali. Not your point. Katika mioyo yao umbali. Lakini wewe Bwana wanijua, umeniona, umeujaribu moyo wangu jinsi unavyokuelekea. Wakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukawaweke tayari kwa siku ya kuchinjwa. Hata lini itaomboleza nchi na kukauka majani ya nchi yote? Kwa ajili ya mabaya yao wakao ndani yake. Wanyama wameangamia na ndege pia, kwa sababu walisema hata uona mwisho wetu. Ikawa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha. Basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordan? Kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, namo wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Nimeiacha nyumba yangu, nimeutupa urithi wangu, nimemtia mpenzi wangu katika mikono ya adui zake. Urithi wangu umekuwa kwangu kama simba msituni, ameinua sauti yake juu yangu, kwa sababu hiyo nimemchukia. Je, urithi wangu umekuwa kwangu kama ndege mwenye madoadoa? Ndege wakali wanamtulia pande zote. Enendeni wakusanyeni pamoja wanyama wote wa mwituni, waleteni ili wale. Wachungaji wengi wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga fungu langu chini ya miguu yao. Wamefanya fungu langu zuri kuwa jangwa na ukiwa. Note hizo pointi za muhimu. Kuwa jangwa na ukiwa. Wamelifanya kuwa ukiwa, na kwa kuwa ni ukiwa linanililia. Nchi yote imefanywa kuwa ukiwa, sababu hapana mtu aliyeweka haya moyoni mwake. Watekao nyara wamepanda juu ya vilele vya milima katika nyika, kwa maana upanga wa Bwana utakula toka upande mmoja wa nchi hata upande wa pili wa nchi. Hapana mwenye mwili atakayekuwa na amani. Wamepanda ngano lakini watavuna miba. Wamejiumiza nafsi zao lakini hawatakuwa na faida. Na mtayarini kwa ajili ya matunda yenu, kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Moyo wako ndio chaguo la Bwana. Sikiliza nikwambie, huyu ni nabii mkuu Yeremia ambaye alikuwa anazungumza na Bwana. Anamwambia Mungu, wewe ni Mungu mwenye haki, ambao unatazama haki, unaangalia haki, Lakini sasa anajiuliza akitazama watu ambao wamemzunguka. Watu ambao wamemzunguka ni vitu vibaya wanavyovifanya, ni mambo mabaya ambao wanayatenda, halafu cha kushangaza wanastawi. Ndio swali linalomuumiza Yeremia. Inakuwaje hao watu wabaya na wanastawi? Na anasema kwamba umewapanda, naam, wametia mizizi, wanakuwa. Mizizi yao kweli imewekwa imara na wanazidi kukua. Na mbaya zaidi anasema kwamba wanazaa matunda katika vinywa vyao ukaribu. Matunda wanayazaa, na Mungu vile vile unawatazama, unawaangalia. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, katika mioyo yao umbali. Maana yake uko mbali katika huo moyo wao, hauko karibu kabisa, lakini wanazaa matunda. Sasa swali la kujiuliza, unafikiria hawa watu ni matunda gani wanayoyazaa? Ni matunda ya aina gani ambayo wanawazaa? Ni vitu vya aina gani ambavyo wanavizaa, ambao Mungu sasa anakuwa mbali nao katika mioyo yao, anakuwa mbali nao katika mioyo yao. Na ukae utafakari, ufikirie kwamba hayo matunda wanayoyazaa sio matunda ya kawaida au sio matunda mazuri. Nataka nikuhakikishia kwamba ingekuwa wanazaa matunda mazuri, Yeremia asingekaa analalamika na kuanza kuzungumza hivi vitu. Lakini alikuwa anakaa akiwatazama vitu wanavyovizaa ni vitu vibaya, matunda wanayoyazaa ni matunda ambayo hafai mbele za Mungu. Halafu cha ajabu na anasema wewe Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Ni mwenye haki. Inakuwaje hao watu wanazaa mambo, wanazaa matunda, na matunda yanaharibu watu wengine, yanaharibu vitu vingine, yanaharibu utukufu wako Bwana, lakini wanastawi. Na ndivyo unaweza kaangalia hata katika ulimwengu wetu leo hii. Unaweza ukashangaa wewe uliokoka mambo yako ni magumu. Alafu ukimtazama kuna mtu mmoja anafanya dhambi zake nyingi huko, unashangaa na stawi, unashangaa na mali, unashangaa na fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia hivi vitu tunajifunza, na ukae ukijua ya kwamba Mungu anawaona na Mungu anawatazama. Lakini usalama wako au usalama wangu na usalama wao ni pale mioyo yao inapokuwa karibu na Mungu. Ni pale mioyo yao inapokuwa karibu na Mungu. Kustawi kwao kama wako mbali na Mungu ndani ya mioyo yao haina maana wala hakuna faida yoyote. Kuna jambo kubwa la kujifunza hapa kwa Nabii Yeremia. Alitazama anajiuliza maswali mengi mengi, lot of question. Akiona watu wasio haki wanafanikiwa, wanastawi tena kwa ukubwa, wanazaa matunda. Lakini kaa ukijua ya kwamba mpaka inafika kiwango Yeremia anazungumza hivyo vitu, ujue matunda wanayoyazaa watu sio matunda ya kawaida. Leo hii tuna watu makanisani ambao wapo, ni kweli wanalitaja jina la Bwana, ni kweli wanasema Yesu anaweza, ni kweli wanasema Mungu yupo, lakini matendo yao au mioyo yao iko mbali na huyo Mungu wanayemsema. Na ndipo tuliposoma katika Yeremia 29:13. Anasema watu hao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Sasa tutapataje kupona? Imefika mahali sasa Mungu anatazama, anakasirishwa na watu ambao, alafu nasemaga ni mbaya zaidi leo hii ni wakati wa neema. Si kama zamani wenzetu walikuwa akikosea Mungu anaadhibu, anapitisha kiboko pale pale ili wengine waweze kujifunza. Mtu akiona amepigwa kibao au ameadhibiwa na Bwana, najua hawezi kurudia kosa. Lakini leo hii ni wakati wa neema. Mungu anatutazama na anatuangalia yale ambayo tunatenda, lakini siku moja ya hukumu wote utakaa katika kiti cha hukumu, na kila mmoja atahukumiwa kwa matendo yake. Na utahukumiwa kwa matendo yako kwa sababu gani? Matendo unayoyafanya yanatokana na nini umejaza katika moyo wako. Hakuna kitu unachokifanya nje ya kile ulichokiweka ndani ya moyo wako. Vyovyote vile ulivyovijaza, ulivyoviweka ndani ya moyo wako. Kama umejaza chuki ndani ya moyo wako, uwe na hakika kile chochote unachokifanya katika maisha yako kitakuwa ni cha chuki chuki, kila kitu chuki chuki. Bwana Yesu asifiwe sana.